Wanakijiji wa Chemase walifika kwa wingi kumpa mkono wa buriani Enock Kipsang. Mazishi yanafanyika bila ya sehemu nyeti za marehemu kujulikana zilizoko baada ya kunyofolewa alipouawa kinyama na watu wasiojulikana. Familia inaomba idara ya upelelezi wa jinai DCI iendelee kusaka viungo hivyo vya mwili ili iandae tena mazishi ya Kipsang kama njia mojawapo ya kumpa heshima zake za mwisho zinazostahili.
Nasikia chungu sana kwa vile waliua kijana yangu wa kwanza, sijapata sehemu zingine. Naomba maserikali wanisaidie. Nasikia chungu sana, bado sijasikia mzuri, masehemu zingine sijapatikana, tumeshasika bila sehemu zingine, masehemu zake za siri kupatikana. Naomba serikali mnisaidie, nasikia uchungu sana.
We need the government to continue ili waendelee kutoa kutafuta investigation ijulikane, kama na watu wa serikina wajulikane, kwa sababu hapa sisi tukiishi kwa boundary, uhusiano wetu mzuri ambaye ilikuwa nafurukwa na wezi wa ng'ombe sio wezi wa ng'ombe sasa. Sasa ni watu ambaye sijui ni wanatumia kwa serikina kutumia kuharibu.
Marehemu aliyemiminiwa sifa na majirani ameacha mjane na watoto watatu. Wakazi wa hapa wanataka washukiwa mauaji hayo waendelee kusakwa kwa ajili ya kuwajibishwa kisheria.
Tumepata kumzika huyo kijana bila sehemu zake za siri. Kichwa tulitafuta ikapatikana kwenye kisima cha maji. Watu walijaa huko. Hiyo tarehe 1 hakuna mtu alifanya hiyo kusherehekea hiyo tarehe 1. Ni tarehe ya kusherehekea mwaka mpya. But kila mtu alikuwa na huzuni.
Kwa hivyo serikali tunaomba ya kwamba wale ambao walihusika wenye wameshikwa na serikali wachukuliwe sheria kali ili mambo kama haya yasiende kutendeka siku za usoni, ili wale ambao wanajaribu kufanya mambo kama haya waone kuna sheria kali ambayo inachukuliwa.
Innocent Ogaro, Runinga K24.